Kumekuwa na mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii kwa siku za hivi karibuni baada ya timu ya Young Africans kupoteza mbele ya mtani wa jadi nikimaanisha Simba Sports Club, mchezo uliofanyika Aprili 16 mwaka huu 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Miongoni mwa vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vilikuwa vikizungumziwa ni pamoja na kile kinachodaiwa kwamba kuna ugomvi mkubwa kati ya aliyekuwa afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Haji Sunday Manara, ambaye kwa sasa amefungiwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kujihusisha na masuala ya soka dhidi ya vijana wa idara ya habari ya Young Africans, nikimaanisha Priva Abiudi Shah pamoja na Ali Shabani Kamwe. Sasa miongoni mwa watu wengi wamezungumzia hilo, lakini wengine wakaenda mbali zaidi na kumvaa Privaldinho wakisema kwamba idara ya habari inafanya kazi kubwa sana, lakini Privaldinho yeye muda mrefu amekuwa akipromoti zaidi vilabu vingine, akizungumzia Simba Sports Club. Aliyezungumza hivyo alikuwa ni mchambuzi kutoka kituo cha Azam Media, nikimaanisha Gift Macha, ambaye alisema idara ya habari pale Yanga inafanya kazi kubwa sana, ila niseme huyu digital manager muda mwingi anaizungumzia Simba kuliko Yanga. Bado sehemu yake naiona inahitaji kupewa nguvu zaidi. Digital ndio maisha kwa sasa, alizungumza hivyo Gift Macha. Jambo hili lilomuibua msemaji huyu Haji Sunday Manara sasa kuzungumzia ishu hii hapa, ambapo amesema wiki hii kulikuwa na pilika pilika nyingi za kutengeneza maugomvi ndani ya management ya Yanga, hususan mimi na wadogo zangu wanaosimamia kitengo cha habari wakati huu. Wengine walisema eti nawaonea donge, na wengine wakaenda mbali zaidi na kusema siwasaidii katika kazi yao, na mengi ya fitina za hovyo hovyo yaliyoandikwa na mengine kupelekwa hadi maredioni. Uzuri wake wengi walioandika ni wale wale ambao chochote cha Yanga ni kibaya na kwao Yanga ni adui wao mkuu. Mbaya zaidi hadi rafiki yangu ndugu yangu naye akaingia chaka hilo hilo la kunishambulia. Yeye akadai nipumzike kwa sasa, akidai nimekaa muda mrefu niwaachie vijana kazi, huku akisahau mwenzangu yupo sehemu. Huu ni mwaka wa 22 toka Farihani akiwa anajitafuta kamasi mwilini, anajifutia kamasi mwilini Ifakara. Ila huyu nimemsamehe kozi walawa na balance yetu na ya wengine. Kiukweli mimi sikumsudia mtu hata mmoja au wawili, nilimaanisha wanayanga wote ambao tulijiamini kupita kiasi, nikiwemo mimi mwenyewe. Sijui kwa nini walilazimisha ionekane ni ujumbe niliompa mtu au kitengo cha habari tu, wakati mimi binafsi nilikuwa miongoni mwa tuliojiamini mno kabla ya mechi. Sasa jana nimeona hii ya Privaldinho, nadhani watu hawajui kazi kubwa anayoifanya huyu kijana na wenzie. Kwangu Priva anafanya kazi ya kutukuka mno klabuni, yeye na Ali Kamwe Abdulaziz na wote waliowakuta ni timu imara mno, wanafanya vitu adhimu vyenye maslahi makubwa na Yanga. Na hapa nitumie fursa hii kumwasa mdogo wangu Gift Macha. Priva ni zao sahihi Yanga SC, ni mwerevu anayejua kazi yake. Mwache dogo apige mzigo, wananchi tunajua nini anafanya kwetu. Yes, kama ilivyo desturi yangu ilivyo huwa najibu wakati muhimuko ishatulia. So Yanga, mimi na vijana wa habari hatuwezi kugombanishwa na kina Nzala. Tupo pamoja, very competitive, na wanapata full support yangu katika kutekeleza majukumu yao kazini. Sure, my name is Bugatti, ama niite Majiko Bugatti ama General Buga. Amemaliza hivyo Haji Sunday Manara. Niandike maoni yako kwa ufupi hapo chini juu ya sakata hili ambalo linaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii.